Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika nchi ya Tunisia ni kuhusiana na alichokisema kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasruddin El Nabi, ambaye kwa sasa amekalia kutikavu la kutemwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya kushindwa kufuzu michuano mikubwa hii ya Afrika. Kwa upande mwingine ifahamike, tumeweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya jana kiliweza kusafiri kuelekea katika nchi ya Tunisia na mapema siku ya jana majira ya saa 9 mchana kikosi hicho chenye msafara wa watu 41 kiliweza kuwasili salama salmini kunako nchi ya Tunisia. Na kwa upande mwingine wachezaji walioondoka ni wachezaji 22, huku benchi la ufundi likiwa na watu 10 na viongozi wa klabu ya soka Yanga walikuwa ni viongozi 9. Na kwa upande wa kikosi hicho mara baada ya kuwasili katika mji mkuu wa Tunisia, yani mji wa Tunis, kikosi hiko kiliweza kwenda katika mji wa Sousse, na kwa upande mwingine kikosi hiko kitaweka kambi ya siku 2 kunako mji wa Sousse, na Novemba 7 jioni kikosi hiko kitarejea katika mji wa Tunis kwa ajili ya kujiandaa na mchezo utakaochezwa tarehe 9 ya mwezi wa 11 2022 katika uwanja wa Olympic, ukiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ili Yanga Sports Club aweze kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, anahitaji kupata sare ya mabao mbele ya kikosi cha Club Africain, kwa sababu mchezo wa kwanza ulitoka bila magoli. Kwa hiyo Yanga akipata sare ya mabao moja kwa moja anakwenda hatua ya makundi kwa faida ya goli la ugenini, ama akishinda ushindi wowote ule, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club atakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na wakitoa sare ya 0-0 basi italazimika kupigwa mikwaju ya penati ili Yanga Sports Club aweze kufuzu hatua ya makundi ama Club Africain ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande mwingine, mara baada ya kikosi cha Yanga kuwasili siku ya jana, kimeweza kufanya mazoezi majira ya usiku kwa ajili ya kujiweka fit na kurecover, kwa sababu walikuwa wamesafiri kwa muda mrefu, yani siku mbili. Walianza safari mnamo tarehe 4 ya mwezi Novemba. Na kwa upande mwingine mara baada ya kikosi hiko kufanya mazoezi kocha Nabi akaweza kuzungumza na kusema kwamba wanatakiwa kucheza kwa nidhamu kubwa mbele ya Club Africain. Nabi anasema hivi: tunatakiwa utulivu mkubwa wa kuzuia kucheza kwa nidhamu kubwa kwa kuwa hatutaki kuwapa nafasi ya kukamilisha mashambulizi yao. Nafahamu wanaweza kuwatumia wachezaji wao mawinga wanaokimbia sana katika mechi ya marudiano ambao hawakucheza kule Tanzania. Hapa ni kocha Nabi akizungumzia mchezo huu na kusema kwamba Yanga wanatakiwa kucheza kwa nidhamu kubwa sana. Ukiangalia wachezaji wanne ambao ni kikosi cha kwanza cha Club Africain hawakucheza katika mchezo ule wa kwanza ambapo ulichezwa nchini Tanzania na Yanga akatoa sare ya 0-0, mchezo uliochezwa katika dimba la Mkapa Novemba 2. Kwa hiyo kama Yanga Sports Club atafanikiwa kupata sare ya mabao, basi moja kwa moja hatakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kupitia kocha wa Kipanga, ambapo Kipanga ni timu kutokea Zanzibari, walifanikiwa kucheza katika uwanja wa Olympic huko nchini Tunisia na waliweza kufungwa bao 7-0. Ameweza kuwatahadhari Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo huu na kuambia kwamba wacheze kwa nidhamu kubwa sana. Kocha wa Kipanga Hassan Kitimbe anasema hivi: Yanga inachotakiwa ni kuidhibiti Club Africain katika dakika 30 za kipindi cha kwanza, japo itapata upinzani kutoka kwa mashabiki wao wanafujo hadi kurusha chupa uwanjani, lakini Yanga wasizingatie, wao wapambane kutafuta matokeo. Huyo ni kocha wa Kipanga Hassan Kitimbe akijaribu kuambia Yanga Sports Club kwamba wacheze kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu Kipanga wanakuaga wa moto sana katika zile dakika za kwanza, dakika 30. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo huu na alichokisema kocha Nabi. Nini maoni yako, ni mtazamo wako, na kama unaamini Yanga itashinda, gonga like video hii. Asante, bye bye.